Imagine this, upo katika intersection T, kuna magari yanatoka huku yanaenda hivi, na wewe unatoka barabara hii unataka kuingia hivi, unataka kuingia the other road, but umesimama tu pale, hauonyeshi nia kwamba unataka kuingia the other lane, wala hauwashi indicator kumwonyesha dereva anayepita hivi kwamba naomba ruhusa au naomba uniruhusu niweze kuingia the other side. Same applies kwenye maisha yetu. Kuna vitu vingi sana tunatamani kuvifikia, kuna malengo mengi unatamani kuyafikia, na kuna vitu unatamani uvipate, na kuna opportunities unatamani zikufikie, lakini hauonyeshi nia wala jitihada za kuviendea vitu vile, bali unasubiri ruhusa mtu akuone au akuulize, je, hivi unataka nini? Hivi unataka kwenda wapi? But the truth to life ni kwamba everyone is busy, busy thinking about their own lives. Kuna ambaye anawahi kwenda hospitali, kuna ambaye anawahi kwenda sokoni, na yupo ambaye anawahi kwenda kazini, na yupo ambaye hawahi popote, lakini he's just in his own mind and thinking stuff kuhusu maisha yake yenyewe. Kwa hiyo hawezi kusimama tu kukuachia wewe upite even before hujaonyesha nia wala hujaonyesha kama una uhitaji wa kupita the other side. You have to know kwamba despite hata kama ukiwa umesimama kwenye ile intersection for more than an hour, ni watu wawili katika 100 ambao wanaweza kuhisi na kusimama kukuachia wewe upite. So without that being said, na maisha unaweza ukawa unapoteza nafasi na muda wako kwa kusubiria mtu mwingine ahisi au abuni kwamba labda huyu fulani atakuwa anataka kitu fulani. So people can never read your minds. You have to make your own opportunities kwa kuonyesha nia. So ukishaweka kichwani tu na kujua kwamba hayupo mtu ambaye atakuwa 24/7 anafikiria mimi natamani kufanya nini, mimi nataka niwe wapi, mimi nina malengo gani, zaidi ya wewe mwenyewe. Basi vitu vya kufanya ni kwamba kwanza jiandae kuwa na skills muhimu ambazo zitakufikisha katika lile lengo lako ambalo unataka ulifikie. Pili, onyesha nia. Ukichukulia mfano wa kuwa katika intersection ya barabara, nia yako unaionyeshaje? Kwa kuwasha indicator, mtu ajue kwamba huyu anataka kupita, hivyo ananiomba ruhusa ya kupita the other side. Ukiona mtu hakupishi, unaweza ukasogeza gari kidogo, huingii barabarani, lakini kuonyesha nia kwamba nataka kuingia kidogo, si ndio? Cha tatu ni kwamba chukua hatua. Hatua ni ipi? Umeshaona mtu sawa kasimama akakupisha, ni kuendea ile lane unaotaka kwenda, right? Same applies. Kwa kuna vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya kila siku, ukiyaunganisha na vitu ambavyo tunatamani kuvifanya au watu ambao tunatamani kuwa, tunaweza kupata silent messages ni kwa namna gani tunaweza kuishi maisha yetu. Hivyo tusikae kusubiria mtu mmoja, kwa sababu wapo watu wengi sana, kila mtu ana malengo yake na kila mtu ana hamu ya kufikia sehemu fulani katika maisha. Na wale watu ambao unategemea na kufikiria kwamba labda mtu fulani ataniona na kunisikia ama na kunisaidia, hawezi kujua bila wewe kuonyesha nia. Hawezi kukaa kulala na kuota kwamba mtu fulani anahitaji msaada wangu bila ya wewe kujiandaa kwa zile skills ambazo zitakuequip ufanye kitu fulani, bila wewe kutia nia na bila wewe kuchukua hatua. Mfano mdogo, kama wewe ni mwandishi wa habari na unajua kabisa kipo kituo cha habari kikubwa sana na kizuri ambacho nikifanya kazi pale kitanisaidia katika kuniboresha professionally and so forth, na ninaweza kuprovide value kwa Watanzania wengine. Hivi utasubiria kwamba siku moja tu yule mkurugenzi wa kile kituo ahisi ama aote kwamba kuna mtangazaji fulani mzuri sana na hisi anaweza akafaa katika nafasi so so and so? Hapana, hiyo siku haitotokea. That happens one in a million times. Utachukua utaji equip kama utaenda chuoni kusomea kuhusu ile fani, right? Then utachukua hatua fulani, then utatia nia kwamba okay, na utaonyesha nia, utapeleka maybe barua kazi ofisini, ama utajipeleka mwenyewe kumwambia kwamba mimi nina skills hizi hizi na hizi, na hisi naweza nikawa na mchango mkubwa katika kampuni hii na nyingine. Ukachukua hatua, either ukaanza kujirekodi kwa vipindi vidogo vidogo na kuonyesha uwezo wako, then probably someday yule mkurugenzi ambao ulikuwa unategemea siku moja akuajiri anaweza akakuona na akakuajiri. That's how you create opportunities for yourself, na sio kusubiria yule mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia au kukupa mkono aote.